Kwanza umenivaliaje leo?
Nimevaa kama ninavyovaa siku zote ndugu yangu, shwari.
Kama wale waliokuwa wanalipua mabomu wale.
Ukaisi nimetokea Urusi ndugu yangu.
Ah, umechanganya sana. Vipi ndugu yangu?
Bana, salama mzima kabisa.
Mungu anasaidia.
Yeah. Dulla, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Umehudhuria kwenye show ya Harmonize. Kipi ambacho umekipokea baada ya Harmonize kukuhitaji kuja kuperform kwenye show yake? Ulipokeaje hii?
Mimi nilipokea kwa ukubwa kama ukubwa wa Harmonize na ukubwa wa show kwa ujumla.
Ndio. Okay.
Yaani nilivyoona jina langu limetoka, nikaona basi Ostaz kashafanya mambo yake, vitu vimejibu,
Ndio. Ndio. Kuroga kunaendelea sana mzee.
mimi nazingua. Nimefurahi kiukweli, nimefurahi.
Okay.
I'm here kwa ajili ya show.
Okay. Dulla, tumeona sasa hivi uko nyuma kabisa ya familia ya WCB. Vipi hili unaweza kulizungumziaje? Ni kama vile ambavyo watu wanazungumza kwamba Dulla Makabila ni moja kati ya mtu ambaye amepunguzwa ndani ya WCB kwa sababu hatuoni zile harakati ambazo tulikuwa tumezizoea.
Kwanza kitu kimoja, WCB mimi naweza kusema ni familia yangu, wameshiriki kwenye ukuaji wangu katika muziki, na siwezi nikawa na utofauti na WCB kwa namna yote ile, sawa.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa mimi niwaambie tu watu watoe na watoe wasiwasi katika hilo, sawa.
Ndio. Ndio.
Ikitokea jambo lolote WCB nitashiriki, ikitokea jambo la Harmonize nitashiriki, ikitokea jambo la Alikiba nitashiriki.
Okay. Okay.
Mimi ni msanii, natakiwa kukua, natakiwa nipate support za sehemu zote.
Okay. Okay.
Sijafikia kuwa na hiyo nguvu ya kusema eti nigombane na WCB. Ile ni taasisi, media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi, watu ambao wameshapambana kwa ajili yangu, wakanifanyia vitu vingi vizuri, wakashiriki kwenye harusi na vitu vyote, leo hii na tofauti nao, kuna upepo wake unapitaga tu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Ulishawahi kupata nafasi ya kuzungumza na Diamond baada ya haya kutokea, kuonekana kama uko nyuma sasa baada ya kuwa vile ambavyo ulikuwepo mwanzo WCB? Sababu tunaona usapoti chochote kama ulivyokuwa mwanzo. Na Diamond ana EP yake, hatukuona Dulla ukiposti chochote.
Diamond mimi naongea naye sana sana, wala kwa sababu unajua hivi vitu vinaendelea vinaendelea, vinakuwa vikubwa vinakuwa vikubwa, lakini mimi ndo najua ukweli.
Okay. Okay.
Ukweli ni kwamba hakuna tatizo,
Okay. Hebu tuambie tatizo ni nini ambalo lilitokea baina yako na WCB, Dulla? Watu wanatamani kufahamu ambaye kinjia panda.
tatizo hamna tatizo, yaani hamna tatizo, ni vitu
Okay. Imekuwa ghafla sana. Hii hatujaizoea kabisa.
sawa, lakini mimi sio wa kwanza.
Okay.
Inatokea hivi, itokea kwa Lukamba, kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa Isaya na nini. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo hilo kubwa la kufanya ikawa mpaka vita ni Dulla na WCB kwa vita.
Okay.
No.
Okay.
Of course kuna misunderstanding ilitokea na ikaishaga.
Misunderstanding baina yako wewe na Simba ama baina na nani?
Wala sio na Simba na wala sio na kiongozi yoyote wa pale WCB.
Ndio.
Ni nakumbuka ilikuwa ni media, lakini sio tatizo pia.
Okay. Okay. Ilikuwa ni media. Mwanzoni ulikuwa haupo kwenye upande wa EFM. Nao sasa hivi tunaona Dulla anapata show tofauti na mwanzo, lakini kwenye show za Wasafi design kama zimekatika. Tunaona kulikuwa na mahaba ndindindi ya Zuchu, kulikuwa na usiku wa Mbosso, lakini Dulla Makabila hakuweza kuhudhuria kwenye hizo sehemu. Baadaye tunamuona yuko ndani ya EFM. Dulla, wafafanulie watu, tutakuja kumuona Dulla Makabila akirejea tena WCB?
Kutokuwa au kutokuhudhuria, mimi nafikiri ilikuwa ni siku ya sikukuu.
Okay.
Sawa. Na mimi sikukuu siwezi kukosa show. Unaelewa? Mimi nakufanya kazi. Inapotokea una kazi, una support sababu Zuchu ni sister yangu.
Okay.
Sina tatizo naye lolote.
Okay.
Yeah.
Sawa, umechora tattoo ya mke wako sasa hivi. Na tattoo ya mke wako bwana umeichora sehemu ya moyo wako bwana. Watu wanasema bwana ile ni janja janja ya Dulla tu kutaka hela kwa bidada Rahma, ndio? Hili unawaambiaje watu ambao bado wana hizo kauli zao ambazo wanazungumza juu ya mke wako?
Ni janja janja, waendelee muumani, wabaki mumu wasitoke. Wabaki mumu wasitoke.
Okay.
Sababu wao wanaamini chao na mke wangu anaamini anachoamini yeye.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni hivyo.
So bado maisha yanaendelea wewe na bidada.
Maisha yanaendelea, ni maisha mazuri. Kama kuna maisha tu yanaenda.
Okay.
Mimi yanaendelea, ni maisha mazuri. Kwa hiyo wanaongea waendelee kuongea, mimi na enjoy kwanza. Ukiwa usemu wewe sio star.
Ah?
Yeah. Yaani ukiona watu hawapotezi muda wa kusema, huwezi kuwa star.
Yaani lazima usemwe.
Tafsiri halisi ya star ni kukaa midomoni.
Okay.
Lazima watu wakudiscuss.
Kwa hiyo ukiona mtu anakaa na kusema Dulla, Dulla mpendi mkewe, Dulla anafuata hela kwa mkewe, Dulla Makabila sijui kagombana na Wasafi, Dulla Makabila kaongea na Diamond. Ndio maana ya ustar.
Okay.
Ustar ni kusemwa, yani wasikome mtu yote. Ukiona wewe usemwi, sio star.
Bado tunguli zinaendelea ama tumesitisha kwanza, mambo yananyoka yenyewe tu kwa blessings za God?
Na vitu vinanyoka tu, mambo yanaenda.
Na sasa hivi upaki rosheni, maana wanasema Dulla sasa hivi kama mweusi mweusi kidogo.
Wala sina muda wa kupaka
Mkorogo kitaulo wenyewe wajisema kitaulo.
Sina muda huo bwana, sina muda huo. Na hela nyingi nipo kwenye Subaru AC nyingi.
Of course huyo alikuwa ni Dulla Makabila, msanii wa Singeli, na amezungumza mengi. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na lile swala la yeye kuondoka ndani ya WCB, lakini vipi ujio wake baina yake yeye na Konde Gang ambaye sasa hivi tunamuona yuko karibu sana. Mimi ni Kainzi.